Yes, vipi mzee?
Mzuri lakini mimi sio mzee.
We si mzee?
Mm.
Ah, si unakana uzee, ni trip unangojea ama ndio umerudi?
Na sifanyi taxi ama Uber.
Ufanyi taxi?
Mm.
Ni kako?
Eh, mkango.
Ah, na unafanya nini hapa ndani saa hii na ni asubuhi?
Na starehe zangu nangoja pesa.
Sasa starehe kwa jua kuna starehe kweli mzee?
Starehe iko na sunroof.
Okay.
Mm.
Sasa mimi naitwa Naomi.
Mm. Mm.
Nimekuja kuomba school fees. Unachangisha school fees ile kidogo unaweza kuwa nayo.
Mm.
Unanichangisha, nataka kurudi shule. Niko 4.
Form 4.
Niko class 4.
Kwa class 4 aje?
Niko 4.
Madam, so ukuwe serious tu kidogo.
Nasema niko 4 ndio ninaomba school fees. Nilikuwa nimemaliza.
Mm.
Nilikuwa nimemaliza nikafika form 4, nikasikia niko na mwito wa kukuwa president.
Mm.
So nikasema wacha nirudi 4. Tupige sasa speed. Tukimaliza tunamaliza State House.
Na nani alikwambia ukirudi class 4 utakuwa president?
Tusimami pahali. Kwa sababu unajua hata Mungu anabariki bidii. So nimerudi 4 ndio nianze sasa.
So sasa ndakusaidia aje? Ndio urudi 4.
Sasa nimeamua kuchukulia serious.
Mm.
Hata niko na kamtoto, niko na kakijana kako 8. Nikasema yako kangojee kwanza, unajua yako ninaonanga nakalazimishanga kusoma.
Mm.
Mimi nikirudi ni kiboko tu.
Na hata fanya vile umefanya pia arudi aombe school fees arudi 4.
Mimi bora mtu asiweke kiboko chini.
Mm.
Kiboko mimi ninasoma.
Mm.
Sasa hako nimesema katulie kwanza.
Mm.
Mimi nisome kwanza kwa sababu unajua mimi niko na maono.
Mm.
Hii utanisainia bursary.
Mm.
Hiyo ni 50,000.
Ni bursary.
50,000 ya kunifikisha hadi 8.
Na ni ya bank gani?
Hii inatima kwa till.
Mm. Nakoteli.
Kwa till.
Mm, sawa.
Hii nayo utanisainia special diet.
Mm. Mm. Mm.
Kwa sababu miaka inakataa kunini. Hiyo utasign special diet.
Mm.
Hii nayo ni ya PE, utanisainia nguo za PE.
Mm. Wewe unaenda PE na miaka inakataa.
PE sasa unajua sasa hiyo ni kama exercise. Hiyo hata nilisikia nikasema hey, heri hiyo.
Mm.
Kuliko kulikuwa na PE na golf. Unajua hata sirudi shule ati nini. Ndio maana naomba school fees.
Okay.
Hizo utanisaidia mzee. Hizo zote zinakuja to 50,000. Hii nayo ni ya school fees.
50,000. Eh.
Unaandika jina yako hapo, pesa unataka kutoa, unataka kutoa miaka ngapi, kama utanisomesha hadi university.
Lakini hapa imeandikwa mzazi. Mimi sio mzazi.
Sasa kama wewe si mzazi unaweza andika, ndio maana kuna stroke, stranger.
Ama ni hii guardian.
Stroke, hata kwa guardian kuna stroke, stranger.
No. Mm.
Sasa unaweza niandikia hapo utanisaidia na pesa ngapi?
Mm.
Kama utanisaidia utanisomesha miaka ngapi? Unaweza amua hata unifikishe university. School fees yote nilikihesabu inakuja.
No. Na wewe utakuwa president.
Nimekwambia nikitoka 4 tunasimamia State House.
Mm.
Hakuna pahali pengine nasimama.
Mm.
School fees ya miaka yote 8 ni 8.5. Ukiondoa za PE na special diet. So hata unaweza niandikia check.
8.5. 8.5.
Na mimi nimesema mimi sasa nikiingia huko ni kuenda kuenda. Mimi hata maneno ya vijana sitaki kwa sababu hata vijana vitu wamenionyesha. Nilipata hako kako 8 nikiwa shule. Nilikapatia shule nina regret aje mzee.
Ah, mimi si mzee.
Utasign. Ama unaweza nipatia hata bila kusign. Unajua kuna watu wengine wapendi kuoneshana vitu wamefanya.
Acha tufanye hivi, wacha nikupigie tu sahi.
Sina simu mzee. Naona tunasema mtu anasign anaandika namba yake ya simu hapo.
Ama nikuandikie tu namba ya simu.
Sasa hata namba ukiniandikia, wachana na ya school fees, sign hizi za bursary. Mzee sasa ukiangusha form,
Haziwezi chafuka.
usaini saini ya bursary hiyo ilikuwa 50,000.
Mm.
Ya PE hizo zinakuanga 12,000, hizo si expensive.
Eh, sasa yote inakuja ngapi?
Hii sasa zote zinakuja 120. 120,000 Kenya shillings.
120,000.
Ah, hata uko na kalamu.
Eh, bwana.
120,000. Nimesema viongozi watajua. Wenye wamekalia viti wakalie sahi kwa sababu watajua.
Watajua aje?
Ikigonga miaka zingine kama 18, ha, huko na vuruga kuvuruga.
Mm. Sasa basi wacha si tuende.
Yes.
Eh, nini yako utapata.
Na kama ni kako, si tunaweza endanisha hivyo nikinunuanga hata set books. Sina set books. Wacha niingie hapo.